Na mtazamaji, na kufikia sasa nataka nikupeleke moja kwa moja kwake Evans Asiba, ambapo wawakilishi wa vijana wameletwa pamoja katika kongamano la siku 3 la kuwafundisha kuhusiana na masuala ya kilimo biashara. Maanake hii ndio njia pekee ambayo vijana wakikumbatia wataweza kujikwamua kimaisha. Evans Asiba kutoka maeneo ya Nakuru, tufahamishe mengi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa katika warsha hiyo.
Naam, Rashid, uliyosema ni hakika kwamba ni kongamano ambalo lilianza hapo jana likiwaleta pamoja vijana kutoka taifa hili kutoka kaunti 42, wote wakiwa hapa kuzungumza na pengine kuelimishana kuhusiana na umuhimu wa kukumbatia ukulima au kilimo biashara. Na moja kwa moja nitakuwa nikizungumza na wale ambao ni vijana wenyewe, vile vile pia wale ambao ni waandalizi wa shughuli hii, pengine watuambie kile ambacho wanatarajia kupata kutokana na mafunzo haya. Pengine tukianza kwa kujitaja, tuambie wewe pengine yule ambaye unaleta pamoja vijana katika taifa hili kuhakikisha kwamba pengine wakumbatie tu umuhimu wa ukulima au kilimo na biashara. Tuambie pengine tu shughuli hii ya leo au jana, ilianza jana, ina umuhimu gani?
Kwa majina naitwa Monica Nyaga. Mimi ni project officer wa mambo ya vijana na ajenda katika organization ya Peram Kenya. Hii ni mkutano ya vijana wa Peram Kenya kutoka 42 counties, vijana wenye wako kwa mambo ya agro enterprise, ya kilimo, na pia wako hapa pia kuexhibit vitu zenye wamekuwa wakifanya, kwa sababu tunaamini vijana wakiingia katika kilimo kutakuwa na food security, kutakuwa na jobs na pia tutahifadhi mazingira yetu.
Pengine tuambie ni mbinu zipi mnazotumia, kwa sababu utapata pengine kijana yule ambaye amesoma akapata pengine taaluma yake anayofanya, wengi hawajakubali ukulima, wengi hawajakubali kufanya biashara, wengi wanasema pengine yule niseme kwamba mtaji wa kuanzisha biashara ni tatizo kwao. Ni vipi mnafanya kuhakikisha kwamba wamekumbatia ama wamesalia wamekubali ukulima?
Kitu yenye tunafanya ni ukweli kuna hiyo mindset like vijana wapendi mambo na kilimo, na pia wenye wanasomea kilimo hawako interested nayo. Ni ukweli na pia ni uongo. Ukiangalia hapa tuko na vijana wengi wenye wako katika ukulima, lakini kitu yenye tunafanya ni kuwa ukiangalia ukulima kuna the whole value chain. So tunataka vijana wakue from production mpaka to the fork. So kwa hiyo value chain yote kuna venye vijana wanajihusisha kwa mambo mingi, kwenye wako production kwa kulima, wenye wanafanya agroforestry, wenye wanafanya value addition, wenye wanauza bidhaa za ukulima, na pia leo hata tunaongelea mambo ya agrotourism, wenye wanaleta mambo ya utalii katika kilimo, na pia wenye pia wanafanya research. So tunahusisha vijana kwa hiyo mambo yote ya kilimo, si kwa sehemu moja tu. Na vijana wamejua kwamba chakula ni muhimu, wana contribute to the food security, na pia inawapatia pesa na pia inawapatia kazi, na tuna encourage katika kilimo sana sana agroecology. Kuna nafasi mingi sana za kazi zenye vijana wanaweza shughulika nazo.
Tupate sauti ya kijana mmoja, pengine tutaanza naye, njoo hapa hivi. Ukianza kwa kujitaja majina na pengine kaunti unayotoka kwa unayowakilisha katika kaunti ya Nakuru. Tuambie wewe kama kijana, pengine unafikiria ni wakati ambapo mnafaa mkumbatie, vijana wanafaa kukumbatia ukulima na biashara, na pengine wengi wanasema pengine huenda ikawa tatizo ni kutokana na mtaji au capital ukitaja katika Kiingereza, pengine unafikiria tatizo liko wapi?
Kwa majina ni Dominic Mwakio kutoka kaunti ya Taita Taveta. Jambo la kwanza ningependa kusema kwamba kilimo kinainua, kilimo ni kizuri, na katika ukulima tunaangalia si lazima kijana apate pesa ya juu kwamba ndio aweze kulima, lakini katika kulima unaweza lima hata sehemu ndogo ikakupatia mapato, ikakupatia mazao na ikakuinua kama kijana na ikakupeleka hatua moja hadi nyingine.
Mwito wako ni upi kwa vijana, kwa sauti ya Wakenya, niseme tu kwamba kwa jumla ya vijana ambao wanatazama, niseme tu kwa mazungumzo haya kwa sasa hivi?
Wito wangu kwa vijana ni kwamba vijana tukumbatie kilimo, kwamba kilimo ndio njia mwafaka sahihi kulingana na vile kutafuta kazi imekuwa shida, lakini kazi ziko katika mashamba yetu, ambapo hapo kwenye mashamba yetu ndio kuna hiyo pesa, ambapo hiyo ndio pesa ambayo itakayotusongeza mbele kimaisha, itakayotuinua, itakayotusaidia katika kuboresha maisha yetu na kwa kila hali yote.
Asante. Tupate sauti ya mwanadada pengine mmoja akiwakilisha vijana. Kina dada, ukianza tu kwa kujitambulisha, tuambie wewe ka kijana, pengine ukulima vipi kwako, uko tayari kufanya kazi kayo vipi?
Naam, ni kweli. Kwa majina naitwa Shali Njeri. Ni kweli kilimo tumeweza kuiembrace na ni jambo mzuri manake inatupatia employment. Vile vile nimejihusisha kwa kilimo na niko tayari kupata ajira
Mafunzo mnayopata hapa hivi hii leo na jana na hapo kesho, mwezi huu kwa mwezi wa vijana, kuseme tu kwamba kuadhimisha mwezi wa vijana, kwako inakusaidia vipi ukijifunza pengine kutoka kaunti nyingine kile ambacho mwingine anafanya, inakupa vipi hali ya pengine kazi?
Naam, kwa pande yetu inanisaidia sana manake kuna kikundi ambacho tunacho inaitwa Gatembe Young Innovators. Tuko pale pande ya Meru ambapo hao Pelam na pia vile vile Caritas Meru wametusaidia kwa mafunzo na pia kwa kueneza kwamba kwa kuhakikisha kwamba hii organic agriculture inatusaidia kiafya kama binadamu, na pia vile vile tunakuwa na food security nchini mwetu Kenya.
Rashid, uliosikia watatu hawa wakizungumza nasi kiufasaha hali ilivyo katika kaunti ya Nakuru. Ni warsha ambayo ilianza hapo jana ikiwaleta pamoja kuzungumza umuhimu wa ukulima na pengine kukumbatia ukulima au kilimo biashara katika kaunti hii na taifa hili kwa jumla, kaa njia moja ya kuweka ajira kati ya vijana kutoka kaunti ya Nakuru. Nitakuwa nikikurejesha kwako mie Evans Asiba, kazi kwako Rashid.
Na mtazamaji nao.